Mgombea nafasi ya ubunge jimbo la Iramba Mashariki kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Jesca David Kishoa hapa amesindikizwa na wananchi wa jimbo hilo kuweza kuchukua fomu ya kuwania nafasi hiyo, akiahidi kuwa atajitahidi kuvunja makundi yote yaliyopo na kutengeneza umoja ndani ya chama hicho. Ndani yake utawasikia wananchi wakiamini ya kuwa Jesca David Kishoa atawavusha kutokea eneo moja walipo kuelekea katika nchi ya ahadi. Mwana Chamber Talkshow, tazama jinsi ilivyokuwa.
CCM oye! Mara nyingi tukiingia kwenye ushindani au uchaguzi kunakuwa kunatokea makundi mbalimbali, si ndio? Ni kitu cha kawaida kabisa, na mara nyingi wote mnakuwa mna lengo moja, lakini mnaweza mkatofautiana katika mitazamo. Ni jambo la kawaida. Nataka niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa, nikiwa nimesimama mbele yenu kama mtoto wenu na mdogo wenu, kuwaomba kuanzia sasa tuvunje makundi, tutengeneze chama chetu. Aliyesimama mbele yenu Jesca David Kishoa kuanzia sasa hana kundi lolote. Lakini nitumie fursa hii kukishukuru chama changu kinachoongozwa na mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ametumia nafasi hiyo kuahidi kuwa atafanya vizuri zaidi ili jimbo hilo liwe katika ramani nzuri kama ambavyo anataka kuwatumikia wananchi wote wa jimbo hilo.
Ninataka niwaahidi, kwa sababu mmeniamini, ninakwenda kuilipa imani yenu kwa kufanya mambo makubwa katika wilaya hii. Ni muda wa wanamkalama kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi. Ni muda wa wanamkalama kuendelea kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi. Dhamira bado iko pale pale ya kuwatumikia wananchi wa Mkalama.
Wananchi wa eneo hilo wameonesha imani kubwa kwake, wakieleza namna ambavyo wanavyotarajia kutoka kwake.
Tunaamini atakwenda kulivusha jimbo la Iramba Mashariki, maana jimbo la Iramba Mashariki limepitia katika changamoto nyingi na changamoto mbalimbali, ila kwa sababu tumemteua Jesca Kishoa, naamini atakwenda kufanya mambo makubwa ambayo hajawahi kutokea katika jimbo letu la Iramba Mashariki.
Kuwa amechukua fomu huyu Jesca Kishoa ni mheshimiwa moja kwa moja, na ninaamini kuwa yeye ndio mbunge. Hakuna mpinzani atakayeweza kumfanya chochote huyu Jesca.
Na mimi nataka nitoe mawazo kwa Kishoa. Kishoa bwana ni mbunge pekee ambaye tunamtegemea tuletee maendeleo wilaya ya Mkalama, zikiwemo barabara zetu korofi na madaraja ambayo hayajatengenezwa atayasimamia ipasavyo, na lami pia kwa ujumla. Kwa hiyo mimi namtakia maisha mema na baraka mema, Mungu amlinde ili atufikishe kwenye hatua zetu ambazo tunakwenda kwenye wilaya ya Mkalama.
Tuna imani na Jesca Kishoa kwa sababu tunajua ameshachukua fomu, atatusaidia kwenye mambo mengi.
Kwanza tunamkubali sana mama. Mama tunamkubali kwa sababu yeye ni shupavu na jasiri, ndio na sisi tumechukua ushupavu wake na ujasiri wake, ndio maana tumejitokeza kwa wingi kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu.